001 Magazetini.
Yes, kama kawaida tukianza na the Kenya's Bold News, ikiwa ni gazeti la The Standard pale wanasema nini? Ruthless president. Prominent critics of President William Ruto's administration faced a turbulent day yesterday as state agencies appeared to close in. Trans Nzoia Governor George Natembeya was grilled by the Ethics and Anti-Corruption Commission, while Mumias East MP Peter Salasya appeared in court just days after being attacked by unidentified assailants. Meanwhile, former Deputy President Rigathi Gachagua sensationally claimed that his life is in danger. Pale kumbuke msikilizaji, on the first hour tulikuwa tunasema, the Kenyan government manzee of late imekuwa iko press some of the critics of the government. Tumekuwa tukisema kuwa like yesterday tulikuwa tunasema kuwa tumeona kuwa a lot of people who are singing praises for the Kenya Kwanza government wamekuwa wakipata some leniency on the corridors of justice. Yani wakienda kotini, the way they handle, the way they're being treated by the justice system, kidogo they're being treated fairly. And this week, actually after yesterday, the day before yesterday, they already proved that. Tuliona jana kuwa Peter Salasya ambaye amekuwa akizunguka hasa humu Mombasa, ilikuwa ni last week but on, kama nimekuambia, alikuwa upande wa town, nilimuona hapo hivyo, alikuwa anaambia watu, "I'm ready for 2027 manze, it's time for the youth." And then after that aliclaim that kuna unidentified men wenye waliweza kufika nyumbani kwake huku Mombasa, na pia vile vile on the way back nadhani walikuwa attacked na kukakuwa na forced arrest pale, and after that he was charged in court due to hate speech. Yani in short, hate speech ndio ilikuwa the charges on Mumias East MP Peter Salasya. Lakini vile vile pia tumejua one of the critics mwenye amekuwa very very loud, mwenye haja let the Kenya Kwanza government a breathe, imekuwa ni George Natembeya. And yesterday EACC, ambayo ni Ethics and Anti-Corruption Commission, knocked on the doors of George Natembeya's house pale na akakuwa arrested allegedly, anakuwa charged to embezzlement of public funds pale, na mambo mengi ameweza kutokea. But the problem is watu wana feel like, are these targeted attacks by the state? Are these targeted attacks by people in power? Pale tutakuwa tunazidi zaidi na kuangalia vile vile pia, the one guy, the main man from Wamunyoro pale, from the mountain, the one guy from the mountain pale jana, the lawyer Ndego aliweza kusema kuwa there's been a siege and forced entrance to some of the houses of the former Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa nyumba zake kadha wa kadha pale maafisa waliweza kuvamia na kulazimisha kuingia, na pia vile vile Gachagua mwenyewe jana on a press conference aliweza kuelezea kuwa maisha yake yako hatarini, ikiwa ni gazeti la The Standard pale, wakiwa wameweka picha ya George Natembeya on the left, Rigathi Gachagua na Mumias East MP Peter Salasya pia on the left. Wanasema nini? High Court holds vetting of Ruto IEBC picks, ambapo ni some of the news zenye zimekuwa zikidevelop pale au tuipata katika ukurasa wa 10.